Mnajua, nimeangalia hiyo video Mulamwah anaongea hii video, na kitu moja nimelearn ni Mulamwah ako na ushebedu na ufedule, because Mulamwah unafaa kujua kitu moja, na nyinyi wote mnajua, tukiongea ukweli, Mulamwah hana talent. Kitu Mulamwah ako nayo ni favor ya God. Mshaona wale watu haujui vile huyu msee ana move, hatuwezi sema ni scammer. Haujui vile huyu msee alifika hapo akapata hiyo mafollowing yote, crowd yote inamfuata. Yani huyu msee yani ana move tu. Mulamwah amejenga, Mulamwah amefanya vitu mob, hatuwezi kataa. But Mulamwah unafaa kujua kutofautisha favor ya Mungu sawa na talent. Because tukiongea ukweli, mi husema Oga Obina ni mtu mwingine wa ufedule. Na mi huambia Oga Obina daily, sidanganyagi, ajui kuinterview watu, ajui kuimba, lakini nyinyi mkiona Oga Obina akifanya MC, mi nishaona Oga Obina akifanya MC, ule jamaa anajua kuchocha watu. Yani crowd tu, uko na event yako moja safi, umeita Oga Obina, anaweza. Oga Obina ako na hiyo talent. Mulamwah hakuna, yani ni favor ya God. Mulamwah ndo inakuweka hii town. Favor ya God. Na nimeona saa hii vile unaanza kuambia watu ati wa dance kwa Mercedes. Kiburi imeanza kukuingia na Mungu ni ule ule. Uliona vile alifanyia Bahati? Mungu alinyang'anya Bahati favor. Bahati alinyang'anywa favor na God. Ndio maana siku hizi unapata kila mtu ule anajiassociate na Bahati, vitu mbaya zinamwendea. Mliona Terence wakiwa na mtu wake walienda event ya Bahati, na niliwaambia, unajua mi uzuri, mi naongeanga, mi sijali, mi nasema ukweli. Saa hii wife ya Terence mgonjwa. Guardian Angel nilimkataza akaenda hiyo event, nikamkataza mambo ya maproducer. Saa hii mziki yake ngoma anatoa zinagonga chini, hayuko kwa ile namba. Mtu yote yani saa hii anajiassociate na Bahati, vitu zinamwendea mrama because God ashatoa glory yake kwa Bahati because ya zile vitu Bahati alianza kufanya, mambo za club, yani kuonesha mapesa, yani God akikufavor jua ni favor ya God, because hata Bahati hana talent. Mkiulizwa, Bahati hana talent yoyote, kuchase clout si talent, mna get? But wacha turudi kwa point. So Mulamwah, come slow, come slow. Hii video yako ina prove vitu mingi sana. Mulamwah, come slow, na get, come slow. Mi nimeona pia kwa hiyo video, nimejaribu kuona Mulamwah akiongea. Mulamwah ako na uchungu sana. Najua si rahisi Mulamwah, si rahisi. Hata watu waambie Mulamwah nini, si rahisi. Ugongewe mara mbili, kong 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 kong. Yani alafu Mulamwah, kusema tu kweli, Wa kwanza mimi niko sure hiyo kuligongwa ya kwanza hiyo niko 100% sure. Hapa sijui, but kama si kugongwa, kuna kitu pia wewe umefanya, either umepatwa umecheat na umekuwa serial cheater. Like watu wawili wakikosana si juu ya mkate, hiyo sisi wote tunajua. Mulamwah na mtu wake wajakosania mkate, hiyo tunajua. Ni either huyu amegongwa ama Mulamwah amekuwa akigongana sana, huyu msichana akaona hii hawezi, atapata ugonjwa na ako na mtoto. But if we sit down kama watu wazima sai, tukaeni tu chini tufanye 1 plus 1. Nawaambiaga mambo yako ya mapenzi usilete online, watu watadiscuss. Nawaambianga mambo yenyu ya watoto usilete online, watu watadiscuss. Alafu kuharibu, mnajua Mulamwah ni mtu alikuwa stable, hata akipata udem mwingine. Kama ni ukweli Mulamwah ulikuwa unapenda udem, ungeweka maisha yako na ya udem private. Hizi tu ni advice na kupatia za ukweli za kiPDG. Because hivi vile utaendelea kubishana na watu online kusema mambo ya Mercedes, bro, Mungu atakunyang'anya hiyo favor. Because Mulamwah wewe, lakini unajua pia nikiona hii video nafikiria vitu mingi. Najua Mulamwah ni mtu self esteem yake iko chini. Unajua kuna low self esteem. Na sijui because yeye ni mfupi. Unajua, but kuna kitu moja inasemwaga, ukiwa na pesa Inafaa kukupandisha self esteem. So kuna wengine hata wanapata pesa na self esteem yao bado haipandi, kama Jamal. Jamal unajua ni mtu pia ule Jamal Rosafi ako na low self esteem. Huo ni mwanaume ana deal na low self esteem mbaya sana. Because unaangalianga tu vitu anafanya na madem, vitu anapost. Yaani ni mtu tu wa kishebedu, but hata hiyo si point yangu. So Mulamwa nikiangalia uko na uchungu. Uko na uchungu sana kwa sura yako Mulamwa, uko na uchungu. Umetokwa mara ya pili. Ama umetendwa mara ya pili. Najua inauma. But you cannot blame Oga Obina. You cannot blame Oga Obina. We all know Oga Obina ni mtu wa kifedule. Na Oga Obina content yake ni hiyo. Lazima aongee. Hata tuacheni tu tusemee it's not about content ya Oga Obina. Tusemeni tu si about Oga Obina. Kitu hii ni point watu wanafaa kujua. Kitu yoyote umeleta online. Sawa? Kitu yoyote umeleta online. Watu wataongea. Online si ya mama ya mtu, online si ya baba ya mtu, online si ya anti ya mtu, online si ya kina mtu. Kitu yoyote umeleta ukapostia watu, watu wataongea. Wewe unataka kupostia watu kitu alafu kugatekeep kitu watu wataongea? Sio ni ujinga? Upostie watu mavitu zako alafu useme msiongelee hii ongelee. That is being stupid. So Mulamwa, at the end of the day you have yourself to blame. Mulamwa, hakuna mtu unaweza kaa hivi tuangalie ati Mulamwa tuna blame huyu juu ya hii story yako, tuna blame huyu juu ya hii story yako. Mulamwa, we are blaming you. Hii shenanigans yote hii ni wewe umejiletea. Na sasa angalia vile inakuuma. Nani alikuambia utuoneshe uko na kasichana kingine? Mimi unajua mimi siwezi kuamini hadi nione kabisa dalili. Lakini ule demu ulipost bado hakai kama ule wako wa kitambo. Because hata sahii Mulamwa umepata demu mwingine na ushaanza kumpost. Tena huyu watu waongee. Si tukweli tu watu wa ukweli, tukweni watu wa kipedeshe. Tukweni watu wasafi, watu wa kimashallah. Kuna vitu zingine kama inakupatia, unajua inakuanga hivi, kama inakupatia raha sana saa ile uko mwenyewe, usiweke watu wajue. Ndo maana watu wawili wakikutana inakuanga raha ile Mungu ametupatia. Hiyo si raha ya kulipiwa. Hata ukibai ikus, unajua huu dem hiyo ikus anakupatia ni yake. Yaani ni kitu natural ako nayo. Na ndo maana inafanywa kwa siri. Ndo maana hata niache mambo ya sekete, saa ile uko uchi. Unajua hii ni vitu zako. Msedesi yako inakupatia garaha, huwezi taka kila mtu aone. Kama wewe ni mtu uko na akili, wale wanaonesha zao wana akili, inakupatia raha. Ficha. Mulamwa hata haijakawia kama historia yako ni ukweli, si umeshatupostia mtu mwingine hadi ukatupostia nyumba yako. Then utakuja ulie kama mtu wa kifedule, mtu wa ungesede, ukufanyia watu video. So unyamaze, wewe ndio umejitakia. I repeat, Mulamwa, wewe si mnoma. Mulamwa uko na favor ya God. Mulamwa wewe si mnoma. Unajua ile mnoma tu, huko comedian ni hatari. Ah ah. Bro, hauko. Yani Mulamwa hauko kabisa kabisa. Lakini favor ya Mungu, favor ya Mungu ile Mungu amekuashia tu taa. Hiyo ndo uko nayo. Na kama show yako ilijaa, which hata niliangalia watu walikuja hiyo show, Mbogi Genje walibeba watu wote wa ghetto wakakuja huko. Ulibembeleza Smadi watu wanunue ticket. Unajua ukiona tu mahali Mbogi Genje na ni watu walikuwanga wameshachoma, unajua tu ni kitu ya ufedule. Ni kama sahii uone mahali Munga. Sahii ukiona tu Munga mahali, umeona Munga, si utajua hiyo ni kitu ya ufedule asubuhi na mapema. Munga anafanya nini ya maana kwa hii maisha kama si kulewa na kunywa madawa? Hajatupruvia hata hajatusafishia tukaona Munga hata ile sisi nalifanya. Hakuna ngoma ametoa. So ukiona mahali Munga saa hii na ile akili uko nao uliona Munga amebleki, unajua hapa ni kunoma. So Mulamwa, wacha kiburi. Wacha kuchezea favor ya Mungu. Hauna talent. God anaweza kukunyang'anya. Mnaona bahati?
Angalieni tu Bahati, kila mtu anapitana na Bahati, kina Mramba, angalieni. Na nilisema, unajua hizi vitu ninasemaga, mnaona mimi ni mtu wa kifedule, nasemaga mtu yote sasa ana associate na Bahati, simgoje muone. Niliwaambia mtu yote ataenda ile event ya Bahati kwa kuzidisha. Bahati alidanganya watu, favor ya God ilishatoka Bahati. Niliwaambia, si nilikuja hapa nikawaambia, watu wengine wakasema mimi ni mtiaji. Niliwaambia mtu yote anajiassociate na Bahati kina Mramba. Nilisema, Nilisema hiyo kitu, mkafikiri mimi ni mtu wa kifedule, si ndio? Sasa ndo hiyo. Milichebia hata ajui nini, hakuhusi, eh? Ajui nini. Peter Salasya kilimramba. Guardian after hapo ni mangoma za ufala anatoa. Mtu yote alienda ile show. Yeah. So Mulamwa, wacha kuonesha God kiburi, because God anaweza kukunyang'anyia hiyo favor amekupatia. God anaweza kukunyang'anya. Unaona hiyo favor God amekupatia, anaweza kukunyang'anya. Alafu hey, yawa bana, tukweni serious sometimes. Nani ana block manzi wa Facebook? Aja nimeona Mulamwa ameblock maselebu wengi, lakini manzi wa Facebook ndo anafaa kukublock. Ni kama mtu kublock Steve Simple Boy ama Pretty Vishi. Tukueni tu serious. Na unajua manzi wa Facebook alisema, yani Mulamwa, ai, uko na low self esteem my guy. My guy, uko na low self esteem. Very very low. Because sikieni, manzi wa Facebook alisema kitu imeandikwa. Yaani Mulamwa hataki hata watu wasome comments, achana na hiyo. Aya, Kioko akasema Mulamwa amemblock. Ya Kioko ni sawa na manzi yake, because Kioko na manzi yake muona ni kitu moja. Nishaangalia watu ni kitu moja, like wanapendana, yani wanapenda kufuatana. So ukiongea na manzi ya Kioko ni kama umeongea na Kioko. But manzi wa Facebook anakuanga peke yake. Lakini hata bado hiyo ni ya Kioko. Block Kioko, una block. Mulamwa uko na kazi ngumu. Yaani huoni bado hizi blessings zote Mungu amekupatia na ile kazi unajipatia kublock watu. Si uko na kazi ngumu ndugu yangu Mulamwa. Mulamwa kazi yako ni ngumu hii town. Na mjue wale maceleb Mulamwa ana block, si ati unajua mimi mtu akini block mimi naelewa. Mimi mtu akini block naelewa. Yaani unajua mimi hata ukini block master fiti, umefanya vitu, umejisave hiyo trouble ya kupita kwa neti na kutana na mimi na kuambia ukweli. Yangu ina make sense 100%. Yaani hata siwezi question nikiona mtu ameni block. I can't. Najua. But hey, hii ya Mulamwa very funny. Mulamwa ana block fellow comedians juu ya kucheka. Yaani ya. Mulamwa hata labda hata kama mwanamke kuishi na wewe ni ngumu. Mulamwa ana block mtu juu ya kucheka. Imagine. Yaani ukicheka Mulamwa na kublock. Hey. Mulamwa uko na shida bro. Na but mimi kitu tu nakwambia Mulamwa ni jua uko na favor ya God. Hauna talent. Every day ukiamka Mulamwa vile ulikuwa unachoma ile shati ulilia na God akakufungulia njia because aliona uko na roho poa. Hivyo ndo God alikuwa anaona, alikuwa anaona tu unafaa. God aliona tu akufavor. Siwezi jua juu ya roho because unaweza kuwa na roho poa but uko na low self esteem. But Mulamwa God alikufungulia tu njia. Na hiyo ni kitu fiti sana. Usisahau hiyo ukibishana na watu huku online, ukitupia watu maneno, usisahau hiyo. Hao watu unabishana nao ni watu wako na talent na wamesukumwa na God akawafungulia njia. Hauwezi washinda. Ndio maana Bahati ameenda. Willy Paul atatoa toa mangoma za ufala zinaendelea because Willy Paul ako na talent. As much as Bahati ako successful vitu mbili tatu, haezi bado beat Willy Paul. Hawezi beat mtu ako na talent, not in a million years. Next to impossible. Impossible iko hapa next door kubeat mtu ako na talent. Nyinyi wote ni wa kukuja town, wewe Oga Obina, lakini wewe unakaa wewe ni mshamba zaidi. We ni mtu, yani we ni mtu Umekuja town wasichana wakakustua. Unajua ndo maana huko huku kila mdem unaona kupost madem ni kitu ya ajabu, kuwa na Mercedes. Yani kuna vitu mob zile najua kwa maisha yako hauko unafikiria unaweza pata na ukapata. Mi unajua hata nilistukaga nikiona Mulamwa na post pesa. Kuna watu wale nikiona na post do na understand. Unajua kuna watu nikiona na post do na understand. Unajua, lakini kuna watu wengine nikiona na post do nashangaa, huyu ame, because ukiangalia pale Mulamwa ametoka ile kulialilia akachoma shati. Sikuwa na expect akuwe na hiyo kiburi, lakini tena nika understand mtu akukam aone today hivi tunamchekesha. Alafu unajua, wacha niwaambie, hao watu wanapatanga madem wanaoa alafu wanaacha, ni wale watu wanataka kuendeleanga kupiga udem lakini hawana Kiswahili. Because tunajua watu wengi sana wanapiga mademu warembo wazuri, lakini hawajaweka ndani, wanawapiga tu na wanaacha. So inakuanga style yule mtu anataka tu kupiga dem na kukaa na yeye, lakini hana Kiswahili tu yeye, ile ya kujiweka set, lazima adanganye dem akuja akae naye. Alafu unapata huyu mtu pia ni mbani, ni ngati ezangi tumie huyu dem do akiwa mbali. Unaona, which hizo ni blunder bro, unasafa nazo zote because huyu ungepiga tu na uache. Sasa pia Mulamwa, ni raha gani uko na watoto kaa nne, different baby mamas? Yaani hizo kuna ma stress tu zingine. Mimi naona watu wanamchocha huko Father Abraham. Father Abraham cheta. Hakuna raha kuwa na mabebi mama kaa wanne. Wa kwanza lakini hapo pia naweza kusupport because pale Dufla marasta. Wa kwanza hapo naweza kusupport but Mulamwa usisahau uko na favor ya God. Na favor ya God, God akikupatia favor ni best usikuwe na kiburi. Hiyo tu ndo vile mimi ndakwambia. Ni best usikuwe na kiburi God akikufavor.